Nanyi katika maandiko matakatifu. Kama ningeweza kusema, ningetoa shukrani za dhati kwa kujitoa kuhudhuria ibada ya kila siku katika siku 10 hizi za maombi. Nami leo nilipokuwa nafanya tafakari au kuona nini nitasema, nilivutiwa katika sura za Biblia, kitabu cha Nyakati wa Kwanza 4:9 mpaka 10, kufanya tafakari mchana huu japo kwa muda mfupi wa dakika zilizosalia. Nyakati wa Kwanza 4, sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama yake akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. 10. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Tuombe. Ni kweli tunaweza kuleta mizigo yetu Kalvari, maana hatuna mahali kwingine pa kupeleka. Na ndio maana wiki hii tumejinyenyekeza kwako kwa kujinyima na maombi, tukitamani mwili wetu ning'inizwe katika mauti yako tuokolewe. Nao hatuna chochote kingine cha kujivuna wala haki mbele zako. Sisi hatustahili, tunastahilishwa tu kwa damu yako. Okoa mwili wa mauti huu na hasira ya sheria iliyo juu yetu kutuadhibu. Adhabu yako ya amani na kupigwa kwako sisi tupone. Amen. Unaweza kufahamu mambo machache juu ya maono makubwa yaliyo mbele yako na mitazamo mikubwa katika maisha yako. Na mimi nilipokuwa na tafakari nikagundua jina hili au sura hii ya Nyakati wa Kwanza 4:9 ina mtu hapa ambaye si wa kawaida. Unajua, hata hivyo nachofahamu ni kwamba jina Yabesi si mashuhuri kama jina la Musa alivyo mashuhuri au Daudi au Danieli, wakina Yusufu, watu kama hao. Yeye jina lake si mashuhuri sana, lakini tofauti yake ni hii: tofauti ndogo inafanya tofauti kubwa. Sura 9 za Nyakati wa Kwanza zote zinazungumza juu ya koo na kabila za Waebrania, ikianzia kutoka kwa Adamu na kuendelea mpaka miaka 1000 iliyokuja baadaye, mpaka wanakwenda utumwani wana wa Israeli. Ni kama vile inaboa unaposoma, maana majina yake ni magumu magumu. Yaani unasikia Refaya, mara Gogugu, Revu, Tiglath-Pileseri. Majina hayo yamejaa toka sura ya kwanza ya Nyakati hiyo wa kwanza mpaka 9. Lakini kinachonishangaza hapa katika maandiko matakatifu, unapofika sura ya 4 aya ya 9 na ya 10, ni kama vile mwandishi anapozi, anatulia kidogo, anatupa sifa mashuhuri ya mtu ambaye anaonekana mwenye heshima ya kutukuka katika Waisraeli au katika kabila la Israeli, yaani nyumba ya Yuda. Kuhusu jamaa huyu, historia ni kama imesimama inajaribu kumchambua kidogo kuhusu mtu anayeitwa Yabesi. Najua katika maisha nimegundua kwamba chini ya jua wakati fulani kuna maombi yanaombwa, alafu usijue hilo ombi limetokea kwa nani au nani amepokea muujiza wake, lakini chini ya jua wako ambao wanaendelea kuona makuu Mungu aliyowatendea. Ni miongoni mwao. Wewe ni miongoni mwao. Unajua, Yabesi alianza vibaya, hakusikika sana, lakini ombi lake linafanya jamii Ishituke, maana ni ombi la sentensi moja tu, na matokeo ya maombi haya yakashangaza ulimwengu. Yaani Yabesi alikuwa ni rahisi sana, moja kwa moja hakutaka maombi yawe marefu. Alifanya ombi lake liwe fupi lenye maana, ambalo lingeweza kubadilisha karne na karne baada ya yeye na uzao wake. Unajua alama yake, akaomba maneno manne tu ndani ya sentensi moja: unibariki kweli kweli, uniongezee hozi yangu, mkono wako uwe nami, nikuone na uniepushe na yule mwovu. Ni sentensi tu chache alizoziomba Yabesi, lakini Biblia inaniambia baada ya ombi la Yabesi Mungu akamfanyia kituko. Ni lini mara ya mwisho ambapo unakumbuka kwamba Mungu ilibidi apozi maishani mwako, na kwa kweli alilolifanya lilikuwa ni gumu mno, ambalo hawezi ukalielezea, hata mwingine hawezi kulieleza? Ni lini mara ya mwisho ambapo Mungu alifanya ushuhuda au alifanya muujiza wa kutisha maishani mwako? Je, unaweza ukakumbuka siku hiyo? Unaweza ukaikumbuka? Mimi na siku nazozikumbuka katika maisha yangu ambazo Mungu alifanya kituko. Moja nilieleza wiki hii. Wale ambao walikuwepo walishuhudia muujiza mkubwa ambao Mungu alinitendea mimi katika nyakati za ujana wangu. Waitikia amina waliokuwepo. Wengine ambao hamkuwepo, basi nitasema neno machache tu. Wakati fulani nikiwa kijana mdogo ambaye na ndevu zimechomoka kidogo, balee imekomaa, nilifanya tukio kubwa la historia ambalo mimi niliona Mungu alipozi kidogo. Mzee, umecheka. Unaelewa alichonifanyia? Mzee, si mnakumbuka alichonifanyia? Na ndio tu nimeanza ajira ya kazi tena ya serikali. Katikati ya hao watu nikaonekana ndiye kijana mdogo miongoni mwao. Shule nzima ikanipenda. Watoto kanaletea nyanya, vitunguu, matango, sinunui hela ya mayai. Yaani mimi na enjoy. Habari ya mshahara sijui. Katika kung'aa kwangu jina langu likajulikana katika kijiji chote. Mchome, mwalimu kijana. Siku zikaenda, jaribu likaingia mlangoni. Jaribu sio kubwa sana lakini ndogo sana, lenye nguvu zaidi. Likaingia mlangoni kwa sanguli, akaja mtu anayenitafuta kwa gharama zote. Baba, maana alinifanyia muujiza. Nimeiandika historia yangu toka hapo. Inawezekana wewe hujafanyiwa, ila mimi nimefanyiwa vituko vingi kadri iwezekanavyo. Maana hata hivyo ni kweli ni kwamba pambano kubwa linangoja mbele yetu. Maisha yetu yamejaa pambano. Hata hivyo, nachoshukuru ni kwamba Mungu anatoa suluhu ya kila pambano. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Na wakati fulani anajivunia anapotuona, anasema namuona mtumishi wangu. Oh, tunapomwaibisha anainamisha kichwa. Hapa yuko mtu mwingine ambaye anaomba maombi yake yenye sentesi haya kadhaa, maneno manne tu. Sentesi hizi kwamba ungenibarikia kweli kweli. Kwa nini wengine wanaonekana labda ni tofauti ya maombi yao? Inawezekana labda hili ni ombi la ubinafsi. Lakini nikwambie kidogo kuhusu habari ya Yabesi. Yabesi alikuwa anaishi mashariki mwa Israeli. Baada ya kumiliki kwa nchi ya Kanani ambayo Mungu aliwaambia waamuzi waimiliki. Alizaliwa katika kabila la Yuda na alitambulika kama mtu mwenye kichwa au kichwa cha familia yake. Ila kisa chake kinaanza vibaya kwa sababu mama yake akamwita Yabesi. Maana ya neno Yabesi ni uchungu. Kiebrania Yabesi maana yake ni huzuni. Ukitafsiri vizuri unagundua kwamba maana ya neno Yabesi ni kwamba atasababisha au anasababisha huzuni. Watoto wote wa Israeli walipozaliwa walipewa majina kulingana na tafsiri ya nyakati zinazokuja. Hivyo Yabesi alipoitwa Yabesi, maana yake kwamba siku zote za maisha yako, nyakati zinazokuja, wewe utazaa huzuni.
Wewe ni huzuni. Unajua, hata hivyo nafahamu majina kadhaa ya watu kadhaa walioitwa kulingana na matukio. Mtu anaitwa Masumbuko, maana mama alipokuwa mjamzito alipata masumbufu ya kutosha. Mtu anaitwa Manumbu, yaani wakati huo msimu wa viazi ulikuwa wa kutosha, akaitwa Manumbu. Mtu anaitwa Cha Usiku, maana hata hivyo alizaliwa nyakati za usiku, mafuriko, shida, tabu. Hata hivyo sijui jina lako la kabila, maana inawezekana unalo lina maana fulani, labda ni uchawi au labda ni mzizi fulani. Jina lako ni nani? Sijui. It's a prophetic name. Hili ni jina la kinabii. Kwa hiyo maana yake siku zote ataendelea kuteseka. Unajua kuna watu wameitwa majina na wazazi wao wanapowaona wanakumbuka matukio yaliyotokea. Mimi naitwa Elitabu, jina la Kipare. Maana yake hata katika tabu Mungu atakuwa na wewe. Na kwa kweli hiyo jina lina maana, na nimeona hiyo kwenye maisha yangu yote. Lakini wakati fulani nilikataa hili jina, nikasema sitaki tabu, nataka Eli, inatosha. Wewe una jina gani? Hello. Siumulize jirani yako jina lako na kabila yako ni lipi, akwambie kabisa lile lenyewe. Siumulize jirani ndiye kaa naye. Wasafiri mnaenda mbinguni hamtaki kuongea. Muulize jirani jina lako ni nani? Kwanza utasema lina maana gani? Usiniulize ile jina, maana hata haina maana yoyote ile. Inawezekana, lakini nashukuru mchungaji akimwambia mke wake jina lake naona anasaidiana kuliweka sawa. Hapa ni huzuni. Wanakuwa na maoni mengi kuhusu Yabesi. Unajua wanazuoni walipokuwa na tafsiri maana ya jina Yabesi, wakaanza kuwaza, je, inawezekana mama alipokuwa na mzaa mtoto huyu baba yake alikimbia, maana ukwasi ulitoka. Mane mane imenifanya nikutoroke. Wakati fulani inawezekana wanazuoni wanasema inawezekana wakati wa kuzaa mama alipata uchungu uliompelekea aite jina Yabesi, au inawezekana familia ilimkataa. Wanazuoni bado wamebaki kwenye fumbo juu ya jina Yabesi. Lakini ngoja nikwambie, haitoshi. Wanazuoni hao wamenyamaza kimya, lakini Mungu anajua kwa nini mama yake alimuita huzuni mtoto wake. Unajua ilichukua muda mrefu katika ujana wake na utoto wake kutaniwa njiani, kuzomewa, maana watoto wengine wameitwa majina Yakobo, yaani mwongo au mjanja anayejua kutumia nafasi. Watoto wengine wameitwa Danieli, maana yake Mungu ni hakimu wangu. Watoto wengine wameitwa Maloa na Kilioni, maana yake ni dhaifu na kifo. Ndivyo ilivyokuwa kwake. Lakini wengine wameitwa Solomoni, maana yake amani. Na katika utawala wake wa mfalme Solomoni hakuwahi kupambana kwenye vita yoyote, maana jina lake lilisadifu yaliyomo. Jina lako ni nani? Licha ya kusikia na kuona katika ujana wake akitaniwa, maana jina lake lilikuwa linazungumza juu ya huzuni. Yabesi alipokuwa mtu mzima kama kijana aliyekomaa, akakataa kuitwa Yabesi. Halo, halo, halo. Hivyo akaona ninakataaje? Nitaingia mbele za Mungu na kuomba maombi. Ndiyo sura hii ya Nyakati wa Kwanza 4 fungu lile la 9. Sasa naomba tusome na wewe kama unaweza kusoma nami, maana Biblia najua unayo, whether kwenye simu au Biblia yenyewe, haijalishi ni iPad, whatever, tablet, please karibu nami tunaposoma neno. Fungu la 10. Hivyo huyo Yabesi akafanya nini? Oh, siko na watu. Akafanya nini?
Akamlingana Mungu wa Israeli.
Akamlingana Mungu wa Israeli. Akasema jambo la kwanza, lao kwamba ungefanya nini? Ungenibarikia kweli kweli. Hebu tuitumie muda mfupi kuzungumza habari ya neno hili, kunibarikia kweli kweli. Unajua Yabesi alipiga picha kubwa na akaona ndani yake kabila yeye alikozaliwa ni kabila la Yuda, ambalo kimsingi ndiko alikokuwa ametokea Kalebu. Yule Kalebu ambaye alisema nipe mlima huu ni upande. Hello?
Yes.
Yabesi akaona wakati fulani tunachukulia mambo ya kawaida, akaona la, sipaswi nichukulie mambo ya kawaida, nataka nimuombe Mungu anibarikie nini kweli kweli. Sasa sikiliza, neno kubarikiwa wanazuoni wanalitafsiri hivi. Neno baraka kulingana na Biblia si kuwaambia watu amani ya Bwana iwe nanyi, maana yake au kuagana niwatakie safari njema. Maana yake upendeleo usio wa kawaida. Halo. Yabesi anamwambia Mungu, tafadhali naomba unipe upendeleo usio wa kawaida, nibarikie kweli kweli. Tunapomuuliza Mungu atubariki, hatuombi kama vile tunavyomueleza kwamba sisi tuna haja ya kitu fulani. Tunachotakiwa kufanya ni hiki tu, kumwachia yeye ili ajue ni wapi na lini na gani na atafanya nini katika maisha yetu. Baraka za Bwana atazitajirisha. Mithali 10 fungu la 22 nasema hivi, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi na huzuni nayo. Hebu Bwana mchana wa leo akubarikie kweli kweli. Unajua, ngoja nikwambie, baraka zake hazitachanganya huzuni ndani yako, maana yeye anajua wapi, lini, namna gani, wapi, kona gani atakupa baraka zako. Unajua Mungu anachofanya kwetu, anatuambia njooni kwangu mniulize, mimi nijibizane nanyi, niwape haja ya maisha yenu. Ngoja niwaambie, wakati fulani tunaenda kwa Mungu tukiwa na demanding, tukiwa na mahitaji yetu, lakini sio hasa kimsingi vipaumbele. Hivyo Mungu anachokifanya anageuza, anatupa vipaumbele. Halo. Na inawezekana umeendelea kuomba muda mrefu, lakini Mungu anasema la, hiki hapaswi kupewa sasa, nimpe hiki kingine kabla ya kupokea anachokiomba. Halo. Mungu anahitaji akubarikie kweli kweli asubuhi ya leo. Unajua, wakati fulani nimejua hili jambo, Mungu anapotaka kukubariki wewe anaweza akakupeleka jangwani. Unajua katika jangwa hapa kuna maji pia yanaweza yakatoka. Oh, inawezekana. Katika jangwa anaweza akakuletea chakula, maana Mungu anajua katika jangwa ndiko wewe utatokea. Unajua inawezekana akakupa bosi mbovu. Mwaka huu umefungulia maika, umeingia kazini, unakutana na bosi ambaye hukutegemea angekuwa bosi wako. Katika huyo bosi Mungu ataleta mibaraka nyumbani mwako.
Amen.
Unajua inawezekana ukaachishwa kazi. Katika kuacha kazi atakupa kazi nyingine, maana yeye hujua kuwapa watoto wake baraka zake. Unajua inawezekana ukaondolewa katika namna isiyo ya kawaida, ukafanyiwa figisu figisu. Inawezekana kifo kikaja, au kwa jamaa yako, familia yako, au njaa ikaja, au uchumi ukayumba. Lakini ngoja nikwambie, Mungu anachokifanya anaondoa zile comfortability kwako, kujiamini kwako, kujiona unaweza, anakuwekea kushindwa ili akuwezeshe.
Amina.
Halo, nisikie mtoto wa baba, kadri ya pambano unalopambana, jiachie kwake, maana atakubarikia.
Amen.
Kweli kweli. Inawezekana akachanganya mauti au maumivu kwako, lakini sikiliza, aombaye atapewa, atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. Hamna kwa sababu hamjaomba. Hakuna mpaka kwa Mungu. Anachoweza kutenda kama jana, ukiomba anaweza kutenda hata leo. Wewe dumu katika maombi. Je, unaweza kuomba? Omba mlima huu, maana katika mlima huo kuna tambarare juu yake. Unajua inawezekana ulianguka, simama, maana katika kuanguka kwako kuna ushindi baadaye. Ngoja nikwambie, simama, maana baraka zake ni nyingi juu yako. Hata hivyo nilisema waumini sio lazima useme amina, maana haina maana kwako. Ingekuwa ina maana ungesema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata hivyo haujasema tena kwa sababu unawaza juu ya jana. Msosi wa jana ulikosa jioni, mambo leo anaahidi ataleta chakula nyumbani mwako.
Amina.
Inawezekana bado una mashaka juu ya mume wako kwamba ameenda harudi, sitegemei kumuona karibuni. Ngoja nikwambie, anaweza, maana yeye ndiye chanzo cha ndoa, atamrejesha nyumbani mwako. Inawezekana watoto wako hawaeleweki, wamekuwa stupid. Stupidity. They don't, Ngoja nikwambie, hakuna mtoto aliyekuwa hategemewi kama mimi, lakini sasa baba akasema zamu yako itafika, utakuwa mchungaji kurejesha kondoo wangu zizini. Hamsemi amina, maana hamnijui nilikotoka. Ni Mungu tu anayejua nilikotoka. Hapa tulipokaa, hata hivyo niwaambie kwamba ni Mungu aliyejua jana na leo, na ndio maana ameruhusu uje leo akwambie neno, atakubariki. Jiachie kwake, anajua mahali pa kushika. Yabesi akaomba ombi hilo. Aya ya pili ya Yabesi anasema nizidishie hozi yangu. Unajua, naangalia saa nayo inaniambia dakika chache zimesalia. Nami nitasema haya tu mbili mchana jioni nikiwa nafunga somo nitamalizia maneno machache ya Yabesi aliomba katika swala yake. Hozi maana yake ni nini? Mipaka. Maana yake ni coast region, maeneo ya mwambao. Unajua hapa anazungumza Yabesi apatiwe kibali, aongezewe majukumu, aongezewe nafasi, na akipewa nafasi aweke alama juu ya dunia. Oh, nisikilize. Yabesi akajua kama Bwana ataniongezea mipaka yangu, mimi nitakubali, nitaanza kuishi pale ambapo hapakujulikana. Jina langu halitakuwa huzuni tena. Mimi nitavuka mipaka, nitaenda ng'ambo ya pili region, coast areas. Mimi nitazalisha zaidi, nitaongeza zaidi majukumu. Mimi sitaishi duniani kama mtu anayepita tu kivuli. Mimi nitaishi duniani kama mkazi nayokiwa niweke mambo duniani kabla sijarudi kwenye ardhi. Hata hivyo, ngoja nikwambie, inawezekana wengine wana mpango ule wa kusema nyumbani kwetu ni mbinguni, sawa, sikatai, lakini kabla hujaenda mbinguni yako mema unayotakiwa uyaonje hapa.
Amina.
Hayako mbinguni, yako hapa. Ya mbinguni hayafanani, maana hata malaika anasema, hata aliyeandika, hata anapoeleza picha ya mbinguni wanabaki wamenyamaza, maana mbingu ni ya Mungu, wewe kwako ni duniani, dunia ni ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna watu wamekaa duniani kama vile wanapita. Oh, nikuombe mchana wa leo usiwe kivuli. Ondoa kivuli wako. Inawezekana wengine wanafikiri kukaa hapa duniani ni mbinguni tu, kwamba sisi tujiandae tusiwekeze. Wekeza. Wekeza. Inawezekana wengine wanasema hata kaeneo tu kananitosha, maana siwezi kupiga hatua. Kwanza hata hivyo maisha haya ni mafupi, vita inaendelea, tetesi za vita zinakuja. Oh, kitabu cha Mathayo 24 nimekisoma nikaona, Luka 21, Yesu anarudi tena kesho. Tafadhali amka kabla hujachelewa, maana wakati ulio nao ni wa maana sana kuliko kesho yako. Wekeza. Hakuzaliwa akaona yeye hakuzaliwa duniani kama kivuli, hakuzaliwa duniani ili apite, akaona alizaliwa duniani ili kuweka alama. Akasema kila kilicho mbele yangu ninakiomba Bwana nipatie sasa, ili niweze kumiliki eneo kubwa, ili niweze kupata majukumu makubwa zaidi. Sikiliza nikwambie, kama ni biashara yako ofisini au ni ofisini, nikutie moyo. Wakati fulani Martin Luther aliwahi kusema hivi. Huyu ni Martin Luther King Jr. aliwahi kusema maneno haya. Kama ni mfagiaji, fagia mpaka mbingu ishuke iseme, hapa anaishi mfagiaji wa wafagiaji.
Amina.
Umesemaje hiyo kitu?
Fagiaji.
Unajua wewe nikwambie, kuna watu wanapika andazi lakini andazi halieleweki. Asante Mungu, wiki hii nimekula maandazi jioni, yanaeleweka. Sijajua sana, nisije nikasema neno ili yazuiwe kesho. Ya niseme tu yanaeleweka. Lakini yanaeleweka maana yana vitu vitu ndani yake. Ni kabiashara kako, kafanye ka viwango ili mbingu iseme yuko mtu anayeishi mahali fulani. Acha kufanya imradi inafanya. Ni mama nyumbani, pika. Mume aseme yuko mke wangu anayepika. Unajua usipike nyanya zilizosimama, misumari imesimama, vitunguu havijaiva. Ngoja mwanaume ataenda kwa mwantilie vya kutosha. Maana kwako hali anaona hivi navyo ninaniangalia vyote. Kama una nafasi pika. Jamani, hivi mnanielewa? Lakini kile Mungu alichokupa kufanya mahali fulani alipokupa, ongeza mipaka yako uende mbali zaidi. Jina lako lijulikane. Acha uzembe. Chonga andazi. Niliandika maneno hayo.
Kama ni kitu chochote, fanya kwa viwango, usiwe mzembe. Katika hilo Mungu alikusudia baraka zake ziwe juu ya hilo jambo. Ondoa mipaka katika maisha. Kama mna mlima, tambua Bwana atafanya tambarare. Kama ulianguka, simama, maana Mungu anakuita usimame tena. Kama ulizimia, Mungu atakupa uhai. Kama machozi yalitoka, atakupa furaha. Katika kila changamoto, nimegundua hili, kuna fursa. Kila changamoto inafungua uwanja mpana wa kwenda mbele. Jina lake ni huzuni. Hakuona huzuni, akasema la, sasa kwanza nimeomba baraka, la pili naomba nifunguliwe vibaraka, nifunguliwe mipaka yangu. Ngoja niwaambie, na kadri Bwana anapokupa kibali akakunyanyua, anategemea utamdhihirisha yeye. Kadri atakavyokunyanyua juu, hata kuacha tu, anategemea wewe katika wewe ulete kazi ya kanisa isonge mbele. Anategemea katika huo mbaraka atakaokupa, maana anasema hatakupa huzuni, hatakupa huzuni ndani yake, atakupa kicheko ndani yake. Anategemea virejeshe ndani ya kanisa kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wake. Mungu akubarikie mchana wa leo, akubarikie kweli kweli, akuongezee hozi yako, akupe mipaka, akupe ukubali, akupe jina, anyanyue, afute machozi yako, kicheko kiingie nyumbani kwa jina la Yesu. Amen. Baada ya hapo nikaribishe wale wanaotakiwa kuimba wimbo. Wakati huo mchungaji Nguli atakuwa anakuja hapa mbele. Yeye atafanya ombi la pekee. Kuna watu huwa wanakosa nafasi ya kuja kanisani. Hata wiki hii sikuwaona, leo nimeona mmejaa. Inawezekana kweli wengine wakaondoka waende mazima, wasirudi tena. Mimi sijui mambo yako, sijui jambo lako unapitia nini. Lakini inawezekana hata vile vipaumbele pia kwako. Inawezekana vipaumbele kwako pia sio hivyo. Inawezekana kuna tamthilia nzuri unaenda kuitazama mchana wa leo. Sijui leo kuna mechi gani, sifahamu sana, wala sijafuatilia sana wiki hii, maana nilikuwa katika siku za maombi hizi. Lakini inawezekana kuna kitu fulani kitakuvuta usije katika ibada, au unakusudia uondoke moja kwa moja. Basi kabla hujaondoka, pastor ataomba baraka ya kweli kweli juu yetu. Lakini pia ataomba juu ya tuongezewe hozi mipaka yetu. Kama una nia na hamu ya kuona mbaraka huo, si usimame tunapokwenda kuomba mchana wa leo. Ruhusu kufunguliwa kabisa. Ruhusu Bwana afanye kitu tofauti maishani mwako. Na kama utaona vyema, tembea miguu yako, maana hujachoka bado. Pastor aliniambia mchana, kama sio mzee aliomba ombi lake, analipenda mzee huyu. Wengine hawana miguu, wewe una miguu, kwa nini usisogee mbele wakati tunapoenda kuomba Bwana? Ombi hili la baraka, mchungaji, tafadhali uje hapa mbele utuweke mikononi kwa Bwana. Ni kijana katika masomo yako, katika mianzo ya mwaka huu unatamani, oh Yesu nisaidie na mimi nibarikiwe kweli kweli. Acha yale maneno ya baraka ya kawaida, fanya tofauti, nipe ukubali, nipe ukubali, fanya tofauti.
Wewe uliyechoka na kukata tamaa, njoo leo kwa Yesu atakupumzisha. Wewe uliyechoka na kukata tamaa, njoo leo kwa Yesu atakupumzisha. Njoo leo kwa Yesu, njoo leo ndugu, Mwokozi
Wamepatia uzoefu mgumu. Katika asubuhi leo, mchana wa leo, pasta atakwenda kufanya ombi juu yao. Kama uko mahali, sogea za hatua kidogo kuja mbele kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Kama una udhaifu fulani wa mwili umekushinda, sogea mbele, sogea mbele.
Dhambi zako zikiwa
Pasta atakuwa akifanya ombi hilo la baraka kufunguliwa kwako. Ukiwa una imani, sogea mbele ili pokea baraka huu.
nyekundu kama damu,
Inawezekana mahali, sogea tu, sogea, maana bado wito wako unaendelea.
zitakuwa nyeupe
Kwa hiyo sogea, sogea mbele tu, sogea mbele kwa imani. Bwana afungulie mambo yako.
kama ilivyo theluji.
Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana.
Dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji. Njoo leo, njoo leo kwa Yesu. Njoo leo, njoo leo ndugu. Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita. Njoo leo, njoo leo kwa Yesu. Njoo leo, njoo leo ndugu. Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita.
Inawezekana ikawa kuna miongoni mwetu, katikati yetu, ambao wanataka kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Kama wapo siku zinazokuja mbeleni wanahitaji kufanya ubatizo na Mungu, niwaone nao pia wakinyosha mikono yao kule waliko, wakinyosha mikono yao kule waliko. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Unaweza kusogea ili upate ombi la baraka. Karibu. Wazee wa kanisa watakushika mkono kukukaribisha katika maamuzi yako. Inawezekana kuna mwingine, inawezekana ni wewe tu. Yesu alikuwa akikuita mchana wa leo. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana.
Njoo leo, njoo leo kwa Yesu. Njoo leo, njoo leo ndugu. Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mchana huu wana wako na binti zako tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa mwema. Tunasema asante na jina lako lipewe sifa. Umetulinda ukatutunza na ikakupendeza kutupatia mwaka huu mpya. Ni upendeleo kiasi gani ulioufanya kwetu kama ulivyofanya kwa Yabesi. Heshima na utukufu virudi kwako. Tumelisikia neno lako Baba, ambapo Yabesi alipokulingana baada ya madhaifu na matatizo aliyokuwa anayo yakimkabili, na hata mama yake akamwita Yabesi, yeye alipokujia akakusii, ulisikia na ukatenda. Uhimidiwe Bwana kwa namna unavyojali. Na sasa mchana wa leo watoto wako tumekuja mbele zako Bwana, kila mmoja akikulilia na kukuita kama Yabesi, Alivyokulilia. Unawatazama watoto wako mioyoni mwao, kila mmoja anao ombi lake. Kuna wanaoomba kama Yabesi, uongeze hozi zao, yaani mipaka ya utendaji ipanuke, umiliki uongezeke, kwa sababu Mungu imependeza kutupatia mwaka huu mpya. Naomba uongeze hozi ya kila mmoja wetu. Fanya sawasawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Wale wanaofanya biashara, ninaomba Bwana uzibarikie kweli kweli. Zilizokuwa ni ndogo, nyingine hata hazitambuliki, tangu mchana wa leo zitambulike kwa jina lako Yesu. Wale ambao wana mipango na malengo mbalimbali ya kuwa na mahoteli, mahospitali, ya kuwa na mashule, ya kuwa na viwanda na makampuni na vitu mbalimbali katika dunia hii, wewe Mungu ambaye umewapatia mwaka huu wa pekee na wamekuja mbele zako kukuabudu, ninaomba uwapatie sawasawa na mapenzi yako. Wapo wanaolia kwa ajili ya elimu, walikusihi kwamba mwaka huu utakapowapatia uongeze mipaka ya elimu yao. Hao nao kwa jina lako Yesu ninaomba uwafungulie na uwapatie elimu sawasawa na mapenzi yako, ili pia walishangilie na kulitukuza jina lako. Waondolee magumu yote katika barabara la elimu, ili wafikie pale ambapo wanahitaji kufikia. Ninaomba Baba kwa ajili ya wale wanaohitaji mibaraka katika familia, kuna wanaohitaji wenzi wa maisha, ni vijana wa kiume, ni vijana wa kike. Wewe uliye Mungu mwema, uliyewapatia afya na uhai, ukawapa zawadi ya mwaka wa 2023, wapatie mbaraka wa wenzi wa maisha, wale uliowaumba kwa ajili yao, ambao watalishangilia na kulitukuza jina lako, kama ambavyo unaenda kufanya kwa kijana wako mchungaji ambaye Bwana muda si mrefu ataenda kufunga ndoa kule Shinyanga. Ninaomba baraka yako iambatane naye pia, nikiomba Mungu mwema ubariki ndoa zilizopo hapa Bwana. Wanayo changamoto wengine, yumkini ni za magonjwa, za kutokuelewana, ni machafuko yamejaa katika ndoa zao, wengine hawajapata mibaraka ya watoto. Ninashukuru maana mwaka jana miujiza ya pekee imetendeka kwa watoto wako. Naomba wale waliobaki mwaka huu Bwana usipite mpaka uwe umewapatia mibaraka yao. Fanya sawa sawa na mapenzi yako. Wanapouanza hivi kwa kujinyenyekeza kwako, kwa imani, wametembea wengine wamepiga hatua wakiamini kwamba Bwana wewe ni Mungu utendaye, ni Mungu usikiaye, Mungu uonaye. Waone mchana wa leo, uwape sawa sawa na mapenzi yako. Baba mwema, wapo waliokuja mbele zako wameteswa mateso makuu na muovu Ibilisi, wamekuwa katika magonjwa kwa muda mrefu, wamefungwa Bwana, wengine viuno vyao haviwezi kufanya chochote, wengine ni migongo imekuwa migongo, wengine ni miguu Bwana imekuwa ni mateso na vilio, wengine ni vifua, wengine ni vichwa, wengine shingo, wengine ni mishipa, wengine mifupa, wengine ni ngozi, wengine nyama, wengine wasumbuliwa hata na damu. Mchana wa leo Mungu, tunapoliitia jina lako kuu, ninaomba uwafungue na kuwaondolea matatizo na magonjwa hayo kwa jina lako Yesu. Tangu sasa wawe ni wazima kwa utukufu wa jina lako kuu. Warudishie afya zao Bwana, kwamba ni mwovu aliwanyang'anya, kwamba ni uchawi ulifanyika, kwamba ni magonjwa ya kawaida. Kwa jina lako kuu Yesu, tunaomba uponyaji utendeke. Watoto wako wawe na afya njema, kama huu mwaka tunavyouanza ukiwa ni mpya, wawe na afya mpya, kila kitu kiwe kipya katika miili yao. Naomba kwa ajili ya safari ya kiroho ya kila mmoja wetu. Naamini mwaka jana wengi tulianguka, tulikukosea Bwana.
Na umetupatia mwaka huu kwa ajili ya kutengeneza mambo ya nyumba zetu. Ninaomba umtakase na kumsamehe kila mmoja wetu. Utujaze na Roho wako Mtakatifu. Tunapoanza hivi kwa kunyenyekeza kwako Bwana, tujalie kila mmoja awe mtakatifu kama Mungu ulivyo mtakatifu. Fanya sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba Bwana hata kwa ajili ya huyu binti aliyejitoa kwako, anahitaji kufanyika kuwa kiumbe kipya. Mwaka huu usipite. Patie nafasi hiyo, mshike kwa mkono wako, mlinde na kumtunza. Mbariki Bwana, na tangu sasa mjaze na Roho wako Mtakatifu. Asante Mungu wangu mwema, namuweka mtumishi wako pasta mikononi mwako, endelea kumbariki. Kazi nyeti uliyompatia ya kusaidiana nawe kuandaa watakatifu kwa ajili ya ujio wako, usimpungukie. Uwe naye Bwana, umuongoze, mpatie mafunuo kila itwapo leo, kila anapopanga kwenda kwa mwana wako au binti yako yoyote. Wewe Bwana unayewajua watoto wako, mpatie neno mkate ambao utakuwa ni wa uponyaji na kuleta afya kwa huyo mja wako, ili mwisho wote waokolewe kama ulivyo mpango wako. Naomba majeshi ya malaika wa mbinguni yaambatane na kila mmoja wetu mchana wa leo. Roho Mtakatifu akijaa ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, akiondoa takataka za mwovu Ibilisi na kufanya maskani ndani yetu. Asante Yesu, maana umesikia yale ambayo sijayaomba kwa sababu ya ubinadamu, ni mahitaji ya watoto wako unaowapenda sana upeo. Wewe Bwana unayejali, Mungu mwenye huruma na upendo mwingi, mtendee kila mmoja kwa kadiri ya uhitaji wa moyo wake. Asante Yesu, maana umesikia. Asante Mungu mwema, maana umetenda. Ni katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.